Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika dumu kwetu milele katika Mungu. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagase nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako na maana amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Wameamua kukalia kutikavu, wameamua kumalizana wao kwa wao. Nasema acha manyang'au, basi waendelee kumalizana. Sasa kifupi ni kwamba taarifa ambazo zimekuja hapa ulimwenguni ni kwamba asubuhi kabisa na mapema, asubuhi kabisa, msije mkajichanganya, msije mkajichanganya. Tunaenda taratibu taratibu sana. Kwa sababu tukienda spidi watu wengine wanashindwa kutuelewa na wanaanza kutupa majina ambayo sio ya kwetu au majina yasiyostahili. Kwa mtu mmoja anasema hivi, Iran imeshambuliwa. Irani, taarifa ambazo tumezikuta asubuhi kabisa kwamba Irani imeshambuliwa na Israeli, na vyombo vingine vingi vikubwa tu vikasapoti, vikatoa taarifa hizo. Vyombo vikubwa tu vyote vikubwa, iwe ni Russian television, iwe ni BBC, iwe ni Al Jazeera, vyombo vikubwa vyote vimetoa taarifa ya kwamba Irani imeshambuliwa. Tukaamini hapo basi Israeli imejibu mapigo, lakini mashambulizi ya ambayo yanazungumziwa ni mashambulizi ambayo taarifa za mwanzo kwamba huenda ni ndege ya kijeshi ya F_35 ilitumika kushambulia Irani, lakini taarifa zikaja kwamba hapana, ni drones ambazo zimetumika kushambulia Iran na uwanja wa ndege ulifungwa kwa muda fulani, yani kwa muda fulani uwanja wa ndege ulifungwa, na vyombo vya habari vya kimataifa vya Iran vilithibitisha kwamba ni kweli kumetokea milipuko kadha katika mji wa Isfahani. Tumeelewana eh? Katika mji wa nini? Wa Isfahani. Sasa hoja ni kwamba ikaja hoja nyingine ya kwamba kama kuna mtu mmoja, wadau, watu ambao wanakuwa ni wavivu wa kufikiri, pengine ni wavivu wa kutafuta taarifa na maarifa, ama ni wepesi kwa sababu ya mahaba yao wameshindwa kufahamu kweli, mwisho wa siku wanaamini kila kitu ambacho kinatangazwa ni uongo. Akasema kwamba kama leo hii, kama kweli basi Iran ingekuwa imefanyaje, imeshambuliwa sasa hivi, ingekuwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, zingetapakaa taarifa nyingi sana. Taarifa zinasema kumetokea mlipuko mdogo ndani ya mji wa Isfahani, ndani ya Irani, mpaka Irani imefika hatua ikabidi ifunge viwanja vyake vya ndege kwa muda mfupi ili kuangalia hali ambayo inaendeleaje. Mwisho wa siku ni kwamba taarifa ni kwamba drones karibia tatu ambazo zimetokea ndani ya Irani zilifanikiwa kudhibitiwa na mifumo ya ulinzi ya Irani, sababu taarifa kutoka Irani zinasema kwamba mifumo ya ulinzi ya Irani ina ulinzi, ina ufanisi wa hali ya juu, yani iko makini sana, inaweza kuzuia makombora, yani Irani inalindwa sana. Sasa ule mji wa Teherani na maeneo muhimu kama katika vinu vya nyuklia kuna ulinzi wa kutosha, viwanja vya ndege una ulinzi wa kutosha, huko mji mkuu una ulinzi wa kutosha, na maeneo mengine ambako maghala, silaha na kambi za kijeshi ziliko kuna ulinzi ambao sio wa kawaida, ni ulinzi mkubwa sana. Kwa hiyo chochote ambacho inakatiza ndani ya Irani kinaweza kikapanguliwa muda huo huo. Kwa hiyo taarifa ambazo zimetoka ni kwamba kumetokea mlipuko na mashambulizi kadhaa ndani ya taifa la Irani katika mji wa Isfahani, si ndio? Mwisho wa siku, lakini mlipuko huo ulikuwa ni mlipuko midogo. Taarifa zikaja kwamba hakuna mtu yoyote, hakuna kiongozi yoyote mkubwa. Na sasa hivi tunavyozungumza operation inaendelea ndani katika mji wa Rafah. Kipigo cha mbwa, kilio cha mbwa kinaendelea. Maana yake kwamba wazee wa Gaza na IDF, taifa la Mungu, wanaendelea kupambana. Wakati huo huo mashambulizi ya komi ndani ya Syria. Maana yake kwamba Israeli imeendelea kushambulia Syria, haijawahi kukoma, haijawahi kuacha hata siku moja. Inashambulia maslahi ya nani? Maslahi ya Irani. Wakati huo huo fahamu tu ya kwamba, na ukumbusha wakati huo fahamu tu ya kwamba mlipuko huu ambao umetokea, kuna ambao wanasema hapana, huu mlipuko hujatokea, sio kweli, yote taarifa hizi ni za uongo. Ndugu yangu Fahadi akasema kwamba taarifa hizi ni uongo, ni fake news. Wakati huo anakuambia kwamba yeye mwenyewe anasema, yeye mwenyewe Fahadi anasema kwamba taarifa za kwamba Iran imeshambuliwa ni uongo na ni fake news, sio kweli. Wakati huo anakuambia kwamba Iran ilidhibiti, ilifunga viwanja vyake vya ndege kwa muda fulani, lakini sasa hivi imefungulia. Kwa nini Iran, kama taarifa za kutokea kwa mlipuko ndani ya Iran za uongo, kwa nini Iran ifunge viwanja vyake vya ndege kwa muda mfupi na baadaye vifungue, wakati vyombo vya habari vya Irani vimetaarifu na vimetangaza kwamba mlipuko imetokea? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba, je, tunajiuliza mlipuko huo ni nani ameusababisha? Taarifa za awali ni Israeli alituma drones, yani kumtesti ama kumpima imani ama kutest, kutia kitumbua, yani kutesti, kufanya majaribio fadhaa kuona je uimara uko wapi, wanamtesti tu. Ila taarifa ambazo pia zingine zimetoka ni kwamba sema kwamba mlipuko na drones ambazo zimelipuliwa ama zimetunguliwa ama zimezuiliwa kufanya mashambulizi ndani ya Irani ni drones ambazo zimetokea hapo hapo ndani ya Irani. Kwa mpaka sasa hakuna mtu yoyote ambaye anajua mlipuko huo umetokea wapi, labda pengine kwa baadaye huenda tukapata taarifa kwamba mlipuko huo umetokea katika maeneo gani, ila taarifa ambazo zipo ni kwamba mlipuko umetokea. Al Jazeera wameripoti, BBC wameripoti, na vyombo vingine vyote vimeripoti kwamba kuna mlipuko umetokea, lakini bado hajathibitika kwamba je, mlipuko huo nani ambaye amesababisha? Je, ni Israeli ameamua kulipa kisasi ama nani? Hakuna mtu hata mmoja ambaye amejitangaza amekuthibitisha hilo, ila taarifa zipo ni kwamba kuna milipuko imetokea ndani ya Irani. Sisi tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo kidogo? Hapo tunaelewana? Au bado hujanielewa?
Ni hivyo, umeelewa? Kifupi sana ni hivyo. Kwa hiyo ni kwamba nikupe za taarifa ambazo wewe wengi hawazifahamu ni kwamba intelijensia ya Wayahudi iko juu kuliko intelijensia ya Iran. Sio katika kila kona. Iran yuko vizuri, ana jeshi kubwa kuliko Israeli. Maana kumbuka wale RCJ, wale Islamic Revolution Guard Corps, jeshi ambalo lilianzishwa mwaka 1979, jeshi la mapinduzi, ndio jeshi ambalo inamiliki mitambo, makombola, mabomu, manini. Wale wanamtumikia Khamenei Ayatollah peke yake, wala waitumikii Iran. Hawa RCG hawa wanamtumikia Ayatollah peke yake, hawaitumikii Iran. Sio tumeelewana eh? Lakini kumbuka Ayatollah ni kiongozi wa Iran, kwa ni kwa maslahi ya Iran kwa ujumla wake. Isipokuwa kuna jeshi lingine la Islamic Army of Iran. Liko the Islamic Army of Iran, ni jeshi pia ambalo liko ndani ya Iran, lakini halina nguvu kulinganisha na jeshi la nini, wale ambao ni Quds, wale ambao ni RICG, jeshi ambao linalinda mapinduzi. Kwa mfano sasa hivi unavyosikia mapinduzi ya Zanzibar, sasa Zanzibar wao na jeshi lao, iliyopo jeshi ambalo linalinda mapinduzi ya Zanzibar tu. Sio umeelewa? Yani mapinduzi ya Zanzibar, sasa Zanzibar wao na jeshi lao, jeshi hilo linalinda mapinduzi ya Zanzibar tu. Kama unavyosikia Urusi yako majeshi mengi ndani ya Urusi, lakini kwa sababu unaposikia KGB ama FCB, wale wanawajibika kwa Vladimir Putin pekee na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Na vile vile unaposikia RCJ ndani ya Irani, hawa wanawajibika kwa Ayatollah peke yake na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Lakini jeshi lenye nguvu ndani ya Irani, maana kuna Islamic Army of Iran, afu na RCG, the Revolution Guard Corps ambao ndo walisaidia pakubwa kufanya mapinduzi 79. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba hawa ndo wanaohusika na ulinzi na kumjibu Myahudi na sio the Islamic Army of Iran. Isipokuwa kingine ifahamike ya kwamba sasa katika intelijensia, kwa sababu Israeli amekuwa akiua wanasayansi muda mrefu, amekuwa akiua waandamizi muda mrefu ndani ya Irani umo, yani anawaulia umo umo. Maana yake ni kwamba ndani ya Irani wako mavibaraka wa kutosha wa Mossad, wako vibaraka wa kutosha wa Israeli ndani ya Iran, na ndio ambao mara nyingi wanasaidia sana kusababisha machafuko na maandamano na upinzani wa hapa na pale. Wote hawa wanakuwa mara nyingi ni vibaraka, ni watu ambao wanatumiwa na magharibi ama na Israeli kuidhoofisha ili kusababisha Iran isikae sawa kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hata hivyo hivyo, kwa kile ambacho kimetokea leo, taarifa nyingi ambazo zimekuja ni kwamba shambulio hili, mashambulizi haya ambayo yamepanguliwa na mifumo ya ulinzi, ni kwamba pengine taarifa ambayo amezungumza Malioja kwamba ni taarifa ambazo mashambulizi yametokea ndani ya Iran, yani sio kutoka Israeli, ndani ya Iran. Lakini vyombo vingi vimesharipoti taarifa hizi, ila hawajaripoti kwa uhakika zaidi sababu imefichwa. Kumbuka nimewaambia kwamba intelijensia ya Israeli ni kubwa kuliko intelijensia ya Iran. Irani yeye amemzidi Israeli katika mambo mengi tu, ukubwa wa eneo, rasilimali, ukubwa wa jeshi, huenda pia hata wingi wa drones nyingi. Lakini pia wakati huo pia fahamu kwamba Irani anasaidiwa pia, yeye mwenyewe anasaidiwa na Urusi, anasaidiwa pia na Korea ya Kaskazini, pia anasaidiwa kwa mambo ya kiuchumi na vitu vingine, pamoja anasaidiwa na nani? Na China. Na baada tu ya tukio hilo kidogo tu mafuta akapanda ghafla. Yaani hayo mashambulizi kidogo tu mafuta akapanda ghafla. So mashambulizi kidogo tu mafuta akafanya akapanda ghafla. Nani aliyehusika na mashambulizi ya leo asubuhi, leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2023? Maana itakuwa ni kwamba sasa Israeli kama ni yeye ndio amehusika, atakuwa ametumia siku 7 tu kufanya kuanza kulipa kisasi, siku 7 tu, wakati Iran haitumia siku 12 kulipa kisasi kwa Israeli baada ya Israeli kuua maafisa 12 wa Iran huko Damascus tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024, aitumia siku 12. Maana Israeli kama yeye ndo amehusika, kama vile ilivyoripotiwa, maana bado haijathibitika, bado ni fununu, basi fahamike ya kwamba atakuwa ametumia Israeli siku 7 tu kuanza mashambulizi dhidi ya Iran. Lakini pia taarifa ambazo zilikuja ni kwamba hivi kwamba Israeli alikuwa tayari ameshaitaarifu serikali ya Marekani kwamba anakwenda kufanya mashambulizi ndani ya Irani, isipokuwa hakusema anafanya mashambulizi lini au saa ngapi na muda gani. Kwa mwisho wa siku bado mpaka sasa hivi mbaki ni sintofahamu ni nini kimetokea au ni magaidi wametumwa. Unaona, kumbuka vile vile wako IS ambao wanaiandama Irani vibaya mno. Wako IS ambao wanaiandama Irani vibaya mno. Na IS hawa kumbuka ndio walioua watu 100 siku ya maadhimisho ya kifo cha Qasem Soleimani mwaka huu. Umeona? Kwa hiyo na pia kumbuka vile vile wako magaidi, wako IS, wako kundi la Al-Daesh ndani ya Pakistan ambao pia lina shida na Irani, hawaelewani. Kwa hiyo hatujui nani ambaye anahusika na haya majibizano, hii milipuko ambayo imetokea ndani ya Iran. Lakini wengi mpaka sasa wanaamini kwamba Israeli ndo amehusika. Kwa hiyo ndugu yangu Fahadi na wengine wote ambao mnasema kwamba ni fake news, lakini mlipuko umetokea. Cha msingi tunataka kufahamu kwamba mlipuko umetokea. Tunaona wengi mnapinga kwamba huenda Israeli hajahusika. Anaweza asihusike yeye kama yeye akatumia shadow, the unseen battle in the unseen wars.
Yaani Myahudi sio lazima atumie, sio lazima yeye kama yeye avamie Irani. Hapana, anaweza tu akatumia watu wake tu, akatumia mbinu anayojua yeye kuiadhibu Irani. And no sooner no later unaweza ukasikia maajabu na majanga mengine ndani ya Irani, alafu Myahudi akakaa kimya, alafu msijue kama ni yeye kahusika ama sio yeye. Kwa mwisho wa siku, Fahadi, cha msingi ni kwamba ukisema ni fake news ni kweli, nakubali inaweza kuwa ni fake news, lakini kifupi ni kwamba je, mlipuko umetokea au hujatokea ndani ya Irani? Mlipuko ni kweli umetokea. Vyombo vimeripoti, havijaripoti, vyombo vimeripoti. Tunasubiri nani ambaye amehusika sasa katika mlipuko hiyo. Aliyehusika ni nani sasa hasa? Nani amehusika? Ni Israeli au sio Israeli? Au ni makundi tu binafsi? Ama ni IS? Maana kumbuka Irani pia na wapinzani vile vile, kama vile ambavyo yeye amemwekea mwenzake wapinzani Hamas, Hezbollah na Wahouthi, lakini pia vile vile wa magharibi wamemwekea wapinzani Irani makundi hapo, wapo IS, wako Daesh, wako the Kurdistan kule nchini Iraki, yako makundi mbalimbali. Kwa hiyo huenda pia Israeli anaweza pia asitumie, asimlipize kisasi yeye kama yeye, lakini pia anaweza afaje akatumia makundi. Lakini pia kifupi ni hivi, Israeli hawezi kukubali kwamba eti kile ambacho mmefanywa na Irani wakati akaenda hivi hivi, lazima atalipa tu kwa muda wote ule, au pengine hata mwaka kesho kutwa, hata mwaka huu, muda wote ule unaweza akalipa pale ambapo wao watakapoona inafaa. Lakini Wayahudi ni watu ambao mara nyingi hawachagi mambo yakaenda kama alivyoenda. Ni ngumu sana. Kumbukeni ambacho walichowafanya Waamaleki. Nilikuwa nawasimulia siku moja kwamba kumbuka kipindi Waamaleki wanavuka mpaka wanaelekea Misri, kama mnakumbuka vizuri, wanaelekea Misri. No, hawa Waisraeli wanaelekea Misri. Hapa karibu walikutana na Waamaleki. Waamaleki walikuwa na kiongozi wao si Baruku si nani sijui, kiongozi wao mkubwa sana. Ikabidi Waamaleki walikuwa ni wengi wa jeshi kubwa. Waamaleki ni wengi afu wa jeshi kubwa kuzidi Israeli. Kwa wakati mwingine ili kushinda vita unahitaji kuwa na jeshi kubwa, na ili kushinda vita siku zote kuwa na jeshi la watu wachache ambao wana discipline. Sio lazima una jeshi mkubwa. Umeelewa? Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa mzuri, uko vizuri, umejipanga, figures zinatisha, zinaonyesha makombola manini, lakini vita ukashindwa. Kwa hiyo Waamaleki waliona kwamba Waisraeli ni wachache, waliamini kwamba wanaweza wakawapiga vizuri sana. Lakini wakashauriwa kwamba hawa watu tukiingia nao vitani hapa hali itakuwa ni mbaya, wanaweza wakatupiga vita. Yaani Waamaleki wenyewe walijua tukiingia vitani na hawa Waisraeli hapa itakuwa ni hali tofauti nyingine tofauti kabisa. Japo sisi tuna jeshi kubwa, tunajiweza, tuko vizuri, tuna vijana wapiganaji, lakini jamani kwenda kuingia vitani na Wayahudi hali itakuwa tofauti. Basi mwisho wa siku wakabidi wawatumie Wayahudi malaya. Ikabidi Waamaleki watafute machangudoa huko, wanawake wazuri, yani pisikali, wakawatuma kwenda kwa Wayahudi. Wayahudi na wenyewe walikuwa wajinga, wamekengeuka, wakajichanganya na zile pisikali, wakaanza kula nao bata. Basi kwa kupitia mbinu hiyo walikuja wakadhoofika, lakini walikuja wakapita. Ila baadaye usoma kitabu cha Samueli 15 kama sikosei, 15 2 mpaka 3, Waisraeli walirudi kuja kulipiza kisasi kwa Waamaleki. Ndivyo jinsi walivyo. Kwa hiyo visasi vimeandikwa kwenye Agano lao la Kale, visasi wao ni juu yao, visasi sio kwa juu ya Mwenyezi Mungu. Kwa Wayahudi visasi wanalipa na hawezi kuacha kulipa, na hawaachaji mambo yakaenda hivi hivi, lazima wamalizane, isipokuwa wanaweza wakachelewa au wakatumia mbinu yoyote ile kulipa kisasi. Natamani sana vita vingeisha jana mimi. Onekana dhaifu angali una nguvu, onekana una nguvu angali ni dhaifu. Ametushauri ndugu yetu Santos. Onekana dhaifu angali una nguvu, onekana una nguvu angali wewe ni dhaifu. Wameamua wao kwa wao kumalizana, wameamua wao kukubaliana kutokubaliana katika kwao, maana njia pekee yao basi ni kumalizana. Basi katika ukuu wa Mwafrika wanasema kwamba acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kupigana siku zote. Basi wanasema mtoto akilia wembe basi unaweza ukampa. Ni majanga duniani. Vita miaka 10 na